Tunatafasiri ndoto kwa kutumia na kuangalia vielelezo vya kwenye Biblia, na kama ndoto inaweza ikawa out kwa hivyo vielelezo, sio pia ya kupuuza. Tutaangalia pia codes, ndio zile kwa mfano siku, vitu kama hivyo, rangi. Ni muhimu haya mambo tukayafahamu yanamaanisha nini katika ulimwengu wa roho. Sasa ni kuwa najaribu kuchukua common ndoto ambazo watu wengi tunaota, lakini pia pamoja na hilo kuangalia kwenye Biblia zinamaanisha nini. Kwa mfano ya ndoto nyingine tuliishia Jumapili, ndoto za watu kufa, lakini kuna ndoto nyingine ambayo ni watu wanakimbizwa. Kuna ile mtu anaota anakimbizwa. Sasa kuna kukimbizwa, ukiota unakimbizwa kwa mfano na mnyama ni tofauti na ndoto ya kuota unakimbizwa na watu. Hizo ni ndoto mbili tofauti. Ukiota wanyama, wanyama wanawakilisha sana mambo ya kiroho. Kwa mfano ukisoma kwenye Mwanzo 41 utagundua pale kuna ng'ombe hizi ng'ombe ambazo Farao aliota ndoto kwa kuhusiana na ng'ombe. Sasa ukiota kwa mfano labda ng'ombe dume anakukimbiza, utaona tu baadaye labda inawezekana ni kukujeruhi, yani maana yake inakuwa hivyo. Kwa hiyo hayo ni majeraha au ni mapigo kwa upande wa nafsi, au seme kwa upande wa roho, pale ambapo unapigwa katika nafsi. Watu wa ushindi, jana nilizungumza na nyie kuhusiana na mtu wa ndani na mtu wa nje. Ndani yetu tuna mtu na nje yetu tuna mtu. Mtu wa ndani ndio yule ambao tunasema ndio wewe zaidi. Ndio maana mtu wa ndani anaweza akawa amechukia, lakini wa nje amesmile. Wa nje anadanganya watu ametabasamu. Ndio maana mtu wa ndani anaweza akawa ni mchoyo, afu wa nje anajifanya ni mkarimu. Ndio maana mtu wa ndani anakuwa ana ukweli wake, yani yule ndio halisi mtu yule wa ndani. Mtu wa ndani anaweza akawa na kiburi, lakini mtu wa nje ni mnyenyekevu. Ndio maana Biblia inasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya na imara kila saa. Kimsingi mtu wa ndani ndio wa muhimu zaidi. Ndio maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno linalotoka kwa Bwana. Sasa yule mtu wa nje, kama ambavyo tunamvisha nguo ili apendeze, tunamuosha, tunampa chakula, tunamweka kwenye hewa safi, tunamfanyia mazoezi, hizo ni faida za mtu wa nje. Yule mtu wa ndani kukua, ndio hivi tunaamka, tunaomba, tunasoma neno. Kwa hiyo yule mtu ni kimsingi anakuwa kulingana na mambo yanayofanyika ya msaada wa kiroho. Sasa ukiota sijui wanyama wamefanyeje, wanakukimbiza au wanakupiga, unapambana na wanyama, kimsingi wanyama wanajeruhi yule mtu wa ndani. Kwa hiyo wanyama zaidi sio shambulio la nje. Wanyama ni mashambulio ya watu wa ndani. Kwa hiyo ina maana umeatakiwa kiroho. Mtu ukiota mtu anakukimbiza au watu wanakukimbiza, ukiota sasa watu wanakukimbiza, Ukiota watu, sio wanyama, ukiota watu tu wanakukimbiza, nitakusomea mafungu yafuatayo. Kwa mfano, Mwanzo 4 fungu la 14, Biblia inasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani, hata ikiwa utakuwa kila aionaye ataniua, anionaye ataniua. Fungu jingine sikia, la Ayubu 18 fungu la 11, matisho yamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Fungu jingine sikia, Walawi 26 fungu la 7, nanyi mtawafukuza adui zenu nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Fungu jingine linatoka Samueli wa kwanza 19 fungu la 18. Biblia inasema hivyo Daudi akakimbia akajiponya amwendee Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kwa hiyo unapoota watu wanakukimbiza au makimbizo lakini ni ya watu, hilo ni shambulio la kimwili. Kwao ni mtu ambaye anakimbia kujiponya mwili. Kwa hiyo ng'ombe au wanyama ndio shambulio la kiroho, lakini watu kama watu tu hivyo, yani kabisa watu unawajua au huwajui, lakini ni watu, manake hilo ni shambulio la mwili. Kwa hiyo ni shambulio dhahiri ambalo linaweza likaonekana. Kumbuka kule mfano ambao nilisahau kusema katika shambulio la kiroho, mambo yote ya kiroho ni yale mambo yasiyoonekana. Sijui vitu kama huzuni ni vitu vya ndani. Maana mtu anaweza akawa nje anatabasamu, anacheka, lakini ndani ana huzuni. Kwa hiyo hayo mashambulio tunayosema ya kiroho ni yale mambo hasa zaidi ya ndani. Kushambuliwa mambo ya furaha yako ni zile vitu vya ndani, kwa sababu wa nje utaonyesha unacheka, lakini kimsingi una maumivu ndani. Kwa hiyo ndio hiyo, ili niweze kueleweka vizuri hapo. Lakini mambo ya mwili ni mambo ambayo yanaweza yakawa, yani tunasema mambo ya mwili ni vile vitu ambavyo vinaonekana kabisa. Kwa hiyo ndio ile mtu anaweza tu akapata tu ajali kabisa ya kuonekana, au mambo kama hayo ya njaa ambayo kitu tu inaonekana, dhiki, kukosa hela, yeah, kupata majanga ya kawaida, kuunguliwa, nafanyeje, yani vitu ambavyo ni dhahiri vinaonekana hasa na watu wengine wanaweza wakaviona zaidi. Kwa hiyo maana yake ni ndoto za mashambulio, yaani hauwezi ukaota unakimbizwa na wanyama au unakimbizwa na watu alafu usiwepo na shambulio lolote kwako. Ndoto nyingine ni ndoto za maji, sijui unaogelea, sijui uko kwenye mto au kwenye bahari. Mfano mtu mmoja alikuwa anaota anaogelea kwenye mto ila anaenda opposite na mkondo ule wa maji. Sasa ukiota ndoto kama hii, maana yake maji ni vitu vingi, maji yanatumika katika pia maangamivu. Ukiangalia Mungu mpaka anasema sita wagharikisha wala kuwaumiza watu kwa maji. Maana yake huyu mtu amesongwa na tabu nyingi, ana mambo mengi, vitu kama hivyo. Nikamuuliza tu kwamba unapitia nini? Yaani maana inaonekana wazi tu kwamba una mambo mengi ambayo yanakusonga na nini.
Bahati nzuri ni vitu ambavyo sasa vilikuwa vimeshaanza kudhihirika ndani yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe akawa ameshaanza kuona kwamba ana vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni ndoto pia ambazo sio nzuri. Ukiangalia katika Isaya 43 fungu la 2. Isaya 43 fungu la 2. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha uendapo katika moto kutokea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Sasa hapa ambacho unakiangalia sio tu lile neno nitakuwa pamoja nawe, ni nini ambacho anakisema? Upitapo katika maji mengi. Ina maana maji mengi sio kitu kizuri kwa mujibu huo, wala mto sio kitu kizuri. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kwani asiseme tu fresh, pita tu kwenye maji mengi? Na maana ana acknowledge kwamba maji mengi sio kitu kizuri, wala moto sio kitu kizuri pia. Ametuongezea kitu kingine. Ukiota katika uko katika moto, sijui mambo ya moto, sijui nini. Mimi nakumbuka wakati nasoma Ikizu Advance niliota shule imeungua. Kaota moto, shule imeungua. Sasa huwa tuna maombi ya bweni yale. Kwa hiyo nikawa nimewaambia wenzangu kwamba bwana, nimeota shule yetu imeungua, na waliosoma Ikizu, lile bweni la Twiga ambalo lilikuwa ni bweni zuri sana pale Ikizu la Advance, nikamwambia na bweni ambalo limeungua zaidi ni hili bweni la Twiga, bweni letu. Watu wakasema ukiota ndoto nzuri ujue ndio jambo baya. Watu wanavyozielezea ndoto huko mtaani. Ukiota ndoto nzuri ujue ndio jambo baya, na ukiota ndoto mbaya ujue ndio jambo zuri. Kwa hiyo ile ndoto ilipuuzwa, na kwa sababu sikuwa nafahamu hayo, na mimi pia nikaipuuza. Lakini baada ya mwezi mmoja, siku moja bweni likaungua. Na bweni lilivyoungua, likaungua vile vile ambavyo niliota, na kila kitu kikaungua. Yaani hakuna kilichosalia. Bweni liliungua kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kwa almost masaa mangapi haya? Asubuhi alfajiri, wakati tunaangalia angalia hapo nini kinaendelea, mlinzi wa bweni akawa wakati huo nilikuwa nina Biblia ya Revised Standard Version, niliwahi kuiwekea nikainunulia cover, kwa hiyo ilikuwa ni Biblia nyeusi. Akawa ameichukua ile Biblia na kuifungua, imeandikwa jina langu. Akawa ni mtu ambaye alikuwa anifahamu, kwa hiyo akanitafuta, akataka kuonana kabisa na mimi. Biblia ndio imesalia, ile Biblia yenye cover jeusi. Biblia nyingine zimeungua. Mimi nilikuwa na vitu vyangu vingi tu, kwa sababu hata siku hiyo nilikuwa sijaenda rasmi prep. Kwa vitu vyangu vyote vimeungua. Ile Biblia nakumbuka nilikuwa nina akili ambayo nimefunzwa kwamba Biblia hii sio sheria wapendwa, kwamba Biblia haiwekewi juu kitu. Mimi nilifunzwa hivyo kwamba Biblia inakaa juu. Kwa hiyo kama umeweka vitabu vingine juu pale ndio unaiweka Biblia.
Ila sio kwamba Biblia inakaa chini alafu unaweka vitabu vingine. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimepanga vitabu vyangu alafu nimeweka dictionary alafu juu Biblia. Kwa hiyo vitabu vyangu sijui kila kitu changu vilivyokuwa chini vyote vimeungua. Ile Biblia ilikuwa ndani ya loka imebaki ikiwa haijaungua. Na Biblia za wengine zimeungua. Na hii Biblia kumbuka ndio ya muota ndoto aliyoota hii ndoto. So yule mlinzi hajui, wanaojua nimeota ndoto ni wale ambao tulikuwa nao kwenye ile room. Na mlinzi akaniambia, huyo mlinzi akaniambia, we Mungu amekuachia Biblia na imebaki kama hii Biblia amekuachia. Amekuachia kwa mambo mawili. Amekuachia kwa jambo moja uisome, jambo la pili uifundishe. Yule mlinzi aliondoka, sijawahi kumuona kwenye maisha yangu tena yule mlinzi. Yaani baada ya kunipa hiyo Biblia na ndio akawa amepotea kwenye maisha yangu hivyo. Sasa lakini pia kwa sababu ilikuwa ni tukio la kushangaza, moja nimeota, mbili limetokea, tatu muotaji ndio Bible yake imebaki, yani ndio kitu kilichosalia. Ikawa ni gumzo, kwa ikawa inaitwa Biblia nyeusi iliyosalia. Iliwahi kuandikwa kwenye vile visa vya nchi za mbali, kama mliwahi kusoma hicho kisa mkasikia, yule mtu ndio mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio chanzo pia cha mimi sasa kuanza kuimarishwa kufanya mambo ya kichungaji na vitu kama hivyo, kwamba kama unakuwa unasikia sauti za Mungu, muulize Mungu. Ndio hapo nikaanza mimi kupewa masomo ya kwanza kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu mwanzoni kweli nilikuwa nikiota vitu na vipuuza puuza, lakini vinatokea. Mara unasikia kitu unakisema, lakini baadaye hivyo yule chaplain aliyokuwepo sasa kaanza kunitrain sasa, kunifundisha hiyo namna ya kumsikia Mungu, na tukafanya naye zoezi. Akaniambia hebu jaribu kuuliza kitu kimoja na mimi nimuulize Mungu ili tukonfirm, usije ukapoteza muda kwenye maisha yako, ujue wito aliokupa ndani yako. Kama ni wa kichungaji, ukitoka hapa unaenda moja kwa moja kusoma uchungaji, sio ukasome mambo mengine afu baadaye ndio ukawe mchungaji. Kwa mimi ndo safari yangu ya uchungaji rasmi ilianzia hapo kupitia ndoto ya moto na Biblia yangu iliyosalia ambayo haikuungua. Kwa hiyo kimsingi, ndoto za moto hizi ambao Mungu ametuambia katika Isaya, sema hata ukipita katika moto sitakugharikisha. Kwa hiyo hata ukiota moto ujue ni jambo baya, ujue ni jambo baya. Kwa hiyo sio jambo zuri. Ndoto nyingine ni zile ndoto za kujirudia rudia. Sasa hizi zinaweza zikawa ni tofauti. Kuna watu wengine yani anaota kitu lakini kinajirudia, alikiota jana au alikiota usiku mmoja. Na mimi imewahi kunitokea nikaota kitu kikawa kina mwendelezo. Yani ninaota, ninashtuka, ninaposhtuka ninalala tena baadaye, ninaendelea, yani kama movie, ninaendelea pale nilipoishia. Nikashtuka tena baadaye, nikaendelea tena kuota. Sasa ndoto zinazojirudia rudia ni ndoto ambazo zina msisitizo. Ayubu 33 fungu la 14 mpaka la 15 nasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anasema kitu lakini kama kinapuuzwa hivi. Tena anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Aha, amesema wazi. Why? Kwa sababu anakuambia kitu lakini kama unakipuuza hivi, ukichukulii sana. Ndio maana unaota kwa kujirudia rudia, au anatoa tahadhari, yani anasisitiza. Maana yake ni usisitizaji. Na kwa nini Mungu anasisitiza? Saa nyingine huenda uliona ndoto Lakini ile ndoto ukawaambia na kusema na watu ambao kimsingi hawaijui au hawajui au wakakupuuzisha. Kwa mfano kama mimi nilivyopuuzishwa, nikaambiwa unaota mambo mema, unaota mambo mazuri, lakini kumbe kweli kuna jambo kama hilo. Kwa hiyo ukisoma pia katika Habakuki 2 fungu la 3 na fungu la 2 na la 3, natamani hili mtu mwingine asome Habakuki 2 tu aliandae vizuri ili alisome hivi. Ukiona hata yule Farao kama tunakumbuka aliota ndoto mara mbili na Yusufu alimwambia ile maana ya ndoto. Kwa hiyo ukiona kitu unakiota mara mbili usikipuuze. Wakati mtu anatuandalia hii Habakuki 2:2 fungu la 3, ndio kuna watu huwa tunaota afu unaweza ukajikuta au tunapata maono. Ndio maana unaweza ukajikuta siku moja ukasema mbona hii siku kama imejirudia, nishakutana na kitu kama hicho. Tunasema mbona hapa kama nishawahi kwenda, nikakaa hivi hivi, tukakaa na hiki kikao, tukaongea hivi hivi, japo kisayansi au kisaikolojia huku tunasema ni time traveling. Saa nyingine ndio unakuta haya mambo ya saikolojia na sayansi yanakuwa kinyume na Mungu kidogo, kwa sababu ya hawana lile jicho la kiroho ambalo linafahamu siri za kiroho. Inaitwa kwa Kifaransa vision, yani uwezo wa kuona marudio au mambo ya mbele au mambo ya zamani. Kwamba ni unakuta kuna watu miaka hiyo waliona sijui simu, miaka ambayo simu hazikuwepo. Kuna watu waliona vitu ambavyo sasa hivi vina exist ambavyo zamani havikuwepo. Ni same. Ndio maana unaona hata katika Ufunuo Yohana alikuwa anaona ndege za vita. Yana anasema ndege za wanyama, ndege wanyama hao. Anasema ndege wanyama wanatoa moto, wanakunya moto. Na huku ni ndege za vita zinatoa mabomu. Kwa hiyo aliona vitu ambavyo havikuwa kwenye uwezo wake, havikuwepo wakati wake, by his time havikuwepo. Kwa hiyo ndio maana vitu vingi pia hata katika Biblia, kwa mfano Ufunuo au hii unasikia nikaona bahari ya kioo. Kimsingi ni kitu ambacho aliona ambacho hakijui. Kwa hiyo ili kukiweka sawa tu akasema bahari ya kioo. Kwa hiyo sasa saa nyingine sisi inaweza ikatokea kwenye mazingira kabisa ambayo tunayaona, ndio unasema mbona hiki kitu kama niwahi kukiona, mbona hii siku imejirudia. Ninaamini hiyo imewahi kuwapata na nyie. Habakuki 2 tumefika msomaji wetu. Habakuki 2:2 na 3.
Habakuki 2 sura ya 3 inasema,
2:2 fungu la pili la Habakuki 2 na fungu la 3.
Habakuki 2 fungu la 3
Fungu la pili tunaanzia la pili na la 3.
na mstari wa pili hadi la 3. Neno la Bwana linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Fungu la tatu. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hili ndilo neno la Bwana.
Amen. Amen. Sema lazima itakuja, lazima itakuja. Mi nitawapa tu tena mfano wangu ule. Niliota ndoto ya kuungua, ilitokea ndani ya mwezi, baada ya mwezi mmoja. Hapo naweza nikasema ni kipindi kifupi. Yako mambo ambayo tunaweza tukayaota yakatokea hata baada ya miezi 6, yakatokea hata baada ya miaka 5, yakatokea hata baada ya muda fulani. Kuna mtu mmoja aliwahi kuota zamani huko, aliwahi kuota amekutana na Mama Samia akiwa rais. Hiyo ni 2018. Kaota kwamba ni mtu ambaye namfahamu na tuliomba naye kuhusiana na hizo ndoto kwamba nimeota bwana Mama Samia ni rais. Sasa wakati wa sasa, mbona hii ndoto ni ya uongo? Mama Samia si makamu wa rais? Sasa inakuwaje naota eti Mama Samia ni rais? Kwamba Mama Samia ni rais, alafu tumekutana naye, yeye ndio rais, ananiambia sijui hivi na hivi na hivi. Lakini huyu anayemuota ni makamu wa rais, ila kwenye ndoto anavyomuota anamuota kama rais. Sasa kweli bwana, ikawa Mama Samia akawa rais. Sasa siku hizi mimi na huyo mtu anamwambia bwana, sasa wewe kilichobaki ni wewe kukutana na rais. So uliota Mama Samia ni rais, wakati huo sio rais. Sasa kweli amekuwa rais. Sasa bado ambacho kijatimia ni wewe kukutana naye. Kwa hiyo ndio Habakuki hapo anasema hakikisha unaiandika ndoto, yani uikumbuke. Maana ya kuandika ilikuwa ni namna ya kuihifadhi ili ibaki katika kumbukumbu. Anasema itatimia, itatimia. Sasa hii ni ndoto. Kwa hiyo Mungu na atusaidie kutimiza kile ambacho tunapaswa kukifanya, ikiwa ni ndoto ambayo kimsingi ina tafasiri nzuri kwa namna ambavyo tumezijifunza, basi unaomba. Hiyo ni ahadi Mungu amekupa, unaiomba. Ikiwa ni ndoto yenye kutisha, kimsingi kuna mawili: fanye maandalio ya kawaida kabisa ya mwili kama Yusufu alivyofanya maandalio ya kutunza na kuhifadhi chakula. Lakini pia kukemea. Wengine wanaota wanakutana na majinamizi moja kwa moja, unafaa uikemee ndoto kama hiyo. Haihitaji maandalio yoyote hapo, unahitaji uikemee. Okay, unawezaje kujua tofauti kati ya ndoto za shughuli nyingi au Mungu anaongea na wewe au vitisho vya ibilisi? Okay. Tisho, tunaanzia shughuli nyingi. Mtu anapofanya shughuli actual kabla hujalala, kwa sababu yule mtu wa ndani tunasema halali, sio tunasema, ndivyo ilivyo. Mtu wa ndani yule ambao nimewambia, mtu wa ndani huwa halali. Yaani yule mtu wa ndani siku akilala ndio hivyo umekufa. So ili ubongo wako uwe umerelax, yule mtu wa ndani ili naye alale, maana yake yani apumzike. Ndio maana tunasema nusu saa kabla hujalala ni muhimu uwe umeairisha mambo yako, yani ume switch off, kama ambavyo una switch off your phone, hivyo hivyo ubongo wako unatakiwa uzime. Lakini kwa sababu inakuwa ni shughuli, ujitahidi uweke vitu positive ambavyo, kwa sababu tunaishi tu dunia yenye matatizo, yani matatizo hayaishi. Kuna matatizo ya watu wengine au matatizo yetu binafsi. Kwa kimsingi tunaishi kwenye dunia ambayo ni mbaya, yani kurelax ubongo ni shida. Na matatizo kazini, kwenye ndoa, kwenye kanisa, mtaani, vitu kama hivyo yako binafsi. Kwa hiyo jitahidi kabla ya kulala ume relax, na ni muhimu ukaacha matumizi ya simu, matumizi ya television. Kwa hiyo ni vizuri ndio ukafanya ibada. Ukafanya ibada. Watu wengi wanapenda kufanya ibada ya usiku alafu ndio wanakula na ndio wanaendelea na mambo mengine, lakini mimi nakupendekezea kwa uzuri, yani ibada kiwe ni kitu chako cha mwisho usiku. Unaweza mkafanya ya kawaida ya familia, lakini ukawa na ile binafsi kwa ukafanya ya mwisho ili uwe connected na furaha ya ndani ya moyo wako na roho wa Mungu, ili uepukane na hizi ndoto za marudio ya yale mambo ambayo yamekutokea ya siku. Ndio tunasema ndoto za shughuli nyingi. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kuepuka hizi ndoto za shughuli nyingi ili ulale mwili wako umetulia. Lakini ndoto za Mungu sasa, ndoto za Mungu kimsingi mara nyingi ni sauti. Kwanza utazijuaje ndoto za Mungu? Moja, ndoto ya Mungu itakushurutisha utakosa amani. Yaani amani, yaani amani inayosemea ni ile leo nimeota kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu huyo ni Roho Mtakatifu pia anajaribu kuambia ili upate sasa shauku ya kufahamu hicho kitu, kama ambavyo Nebukadneza aliweza kukosa ile amani kwamba nimeota kitu sikikumbuki. Sio kwamba Nebukadneza ndo mara yake ya kwanza alikuwa anaota, lakini anasema nimeota kitu sikikumbuki, lakini najua nimeota kitu na kina maana. Kwa hiyo ndoto za Mungu ndio hivyo. Alafu sasa ndoto za Mungu ndio zina kodi kama ambazo hizi tumejifunza. Yaani lazima ukizitafuta details za zile ulichokiota, vyote vina maana. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hakina maana. Kwa hiyo hiyo lazima utajua. Sasa ndoto za ibilisi, hakunaga ndoto za ibilisi nzuri. Hakunaga ndoto za ibilisi nzuri. Ndoto za ibilisi utazijuaje? Za vitisho za ibilisi kwa mfano, hata hizi ndoto za majinamizi ni hali tu ya kukuweka katika, although kuna vingine vinatokea na umeviona, ni kweli unakuta umeviona, lakini nyingine tu ni ndoto ya kukufanya. Kwanza, watu ambao wanapata ndoto za ibilisi ni watu ambao wana hofu. Sasa shetani akisha kujua una hofu, kwa sababu tunatofautiana viwango vya hofu. Shetani akisha kujua wewe ni mtu wa mahofu, ni mtu wa wasiwasi, anachokifanya akisha kujua wewe ni mtu wa hofu na wasiwasi, anaweza akakutumia hata rafiki akakwambia jambo jingine la kuogopesha, akakwambia tu vile ambavyo watu wanakusema vibaya, anaweza akakutumia tu watu tu wa kawaida, shetani anavyofanya ili kukutisha. Hiyo ni moja. Cha pili, akishajua wewe ni mtu wa hofu, ndo hivyo anakutumia sasa habari za ndoto, na kutisha na ndoto ili sasa ujikatae, uogope zaidi, usimove, kwa sababu shetani akishakupa hofu amekumaliza. Yaani kitu kikubwa ambacho shetani huwa anakifanya, anampa mtu, anamjaza mtu hofu ili mtu huyu ajikatae, asiwe na uwezo wa kusimama, aogope, wala asitafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo uwe hodari, kwani umesahau nimekuamuru uwe hodari?
Maneno kama hayo unapaswa uzikumbuke. Kila siku hakikisha unasoma ahadi za Mungu. Kila siku hakikisha unasoma ahadi za Mungu asubuhi. Na ili kuzishinda hizi aina zote za ndoto, rudia tena lile somo langu niliotoa linalosema mambo unayopaswa kufanya asubuhi, kwa sababu wengi tunaota ndoto usiku. Wengi tunaota ndoto usiku. Rudia hili somo linalosema mambo unayopaswa kuyafanya asubuhi, litakusaidia kwa sababu hayo yote nimeweka hapo. Kuota ndoto je, ni vibaya? Kutoota ndoto je, ni vibaya? Okay. Na kuota baadaye unasahau ndoto ni vibaya? Okay, kuota. Sasa hii ukiota ndoto afu ukaisahau, hii ina maana kubwa sana. Yaani hiyo inatakiwa umuombe Mungu. Ni kama Nebukadneza alivyoota kitu na amekisahau na kilikuwa kina maana kubwa. Sasa Nebukadneza yeye ni mjanja, akalazimisha kujua kwamba ni nini alichokiota, na akasema hata msiponiambia nitawaua. Kwa ukiota kitu afu baadaye ukakisahau, actually ni kitu kizuri au ni jambo la maana kwa maana yake. Kwa hiyo unaweza ukamwambia Mungu afanye tena. Ndio maana hata Daniel hakuwa anajua ile tafasiri waliweza kuongea, mpaka alipoongea na Mungu ndio Mungu akamwelezea Daniel. Kwa hiyo ukiota kitu na kikapotea, omba tena kukiona. Na unaweza usikione wewe moja kwa moja, hata tu rafiki yako au mtu wa karibu wako akakwambia hicho kitu ndo ukakumbuka ukasema okay, niliwahi kuota kitu kama hiki. Kutoota ndoto je, ni vibaya? Sio vibaya kutoota ndoto. Kuna watu hawaoti kabisa. Kuna watu hawako, huo sio mlango wao wa kuongea na Mungu. Tulijifunza ndoto ni njia ya mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo ni kama unavyosema watu wasiopata maono, je, ni vibaya? Sio vibaya kutopata maono, lakini maana yake ni huna neema hiyo ya kupata maono. Lakini mtu yoyote anayeota maana yake ana neema ya kuyaona ya rohoni. Kwa hiyo ambaye haoti sio kwamba ni vibaya, hakuna ubaya, ila ana hiyo neema. Je, ninapoota wazazi wangu wamefariki? Kuota mtu yoyote amefariki ni jambo baya, sio tu wazazi. Hata ukimwotea Pastor Mabamba amefariki ni jambo baya. Nilisema ndoto za kufa hazimaanishi tu kifo cha kimwili. Anaweza akafa mambo ya kiroho, anaweza akafa mambo ya kiuchumi, anaweza akafa mahusiano. Lakini finally kuota ndoto za kufa maana yake huyu mtu hayupo. Ndio maana ule Ufunuo 3:1 inasema Ufunuo 3:1 inasema una jina lilio hai lakini kumbe umekufa. Yaani ni mtu ambaye ana uhai fulani. Kwa hiyo hizo ndoto za mtu kufa, mtu yoyote unayemjua au usiyemjua, wa karibu yako asio wa karibu yako, sio ndoto nzuri. Na aidha unaweza ukaomba. Mi nakumbuka nimewahi kuota watu fulani ambao ninawajua wamefariki, na kimsingi hawakufariki, lakini kuna mambo yao fulani yaliharibika. Sasa wakati huo nilikuwa bado sijaelewa vizuri haya mambo ya ulimwengu wa ndoto. Kwa ndio nikagundua okay, ndio maana niliota kitu kama hiki. Kwa hiyo sio ndoto nzuri, ndoto za kufa. Mungu unatubariki. Muda wetu umekwenda sana. Ninaamini katika ulimwengu wa ndoto walau tumepata kitu, walau tumepata kitu pa kuanzia.
So neema ya Bwana itutoshe, itupatie ushindi katika mambo tunayoyaona katika ulimwengu wa roho.
Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu unaishi mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, asante kwa baraka hii ya uhai, jina lako liweze kutukuzwa. Tunakuja mbele zako Bwana tukikushukuru kwa ajili ya somo ambalo limeletwa kwako kupitia mtumishi Pastor Endson Mabamba. Baba, tunakuomba ukaendelea kumbariki, endelea kumpatia maono zaidi anavyofundisha Bwana, tuendelee kupata vitu kutoka kwako na Baba tuweze kuvifanyia kazi. Asante kwa hili somo la ndoto ambalo Baba umeweza kumtumia ili kuweza kutufundisha na kuweza kutufanya tuweze kuisikia sauti yako. Asante Bwana kwa sababu ya kile ambacho tumejifunza. Jina lako liweze kutukuzwa. Baba, tunaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye amepitia katika vipindi tofauti na umekuwa ukimuelekeza kupitia ndoto, lakini Bwana leo ameweza kuelewa. Tunakuomba uweze kuwa pamoja naye, umuongoze ikiwa ni ndoto mbaya. Baba, kwa neema yako tunakuomba uweze kuondoa mabaya yote katika maisha yake. Lakini Baba, pia ikiwa ni ndoto nzuri, Bwana uendelee kuwa pamoja naye na kuweza kutimiza zile ambazo umeweza kumwambia. Leo siku ya kwanza ya juma, tunakuomba ukae pamoja nasi, tuongoze, tupatie mwanzo mwema, mwanzo mzuri katika mambo yetu yote tutakayoyafanya. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako, umetupatia nafasi adimu ya kuweza kujifunza namna unavyofanya kazi katikati ya maisha yetu. Ninaomba watoto wako hao waweke huru katika kila mapando ya shetani. Wengine wamefunga ndoa za kiroho pasipo kujua, waachiliwe vifungo vyao, wafungue Bwana, ili ndoa zao zikapate amani, ili wakapate wenzi wale ambao hawajaolewa na wamefungiwa ndoa za rohoni, wakapate wenzi halisi kutoka kwako. Wengine wamezuiliwa katika ulimwengu wa mababu, mabibi, koo na watu wengine, maadui wabaya, wakawanenea manuizo yasiyo mazuri, kufunga katika vyupa, hawamuvu katika jambo lolote, na huenda saa nyingine wanasetwa na mwovu shetani, wamenyang'anywa amani ya moyo, wamejeruhiwa mioyo yao. Mungu wa mbinguni, nakuomba kwa huruma zako asubuhi ya leo waachiliwe katika matekwa ya mwovu shetani na watoto wako wakawe huru. Na wengine Bwana wa mbinguni wamekuwa hawana amani, hawana hata amani ya kulala, kupumzika. Wapatie amani kuanzia sasa. Mwezi huu unapokamilika, uwekeze amani ndani yetu, watoto wako waweze kulala na kutulia, kama ambavyo neno lako nasema, nitajilaza na kutulia mara, kwa sababu Bwana wewe ndio unijaliaye kupata usingizi. Lakini tunashukuru kwa uwezo wa kutupatia kuona kupitia ndoto. Na Yesu wa mbinguni, tumejifunza. Basi haya tulijifunza tuyaweke katika maisha. Zile ndoto njema ambazo tunaziota kila siku, tunazidai ahadi zetu Yesu, ukazitimize na utukufu wako ukawe ni mwingi. Inawezekana tulishindwa kuyapata kwa sababu hatukuyaomba. Leo tena tunakuomba. Tahadhari ambazo umetuambia tuzifanye kupitia ndoto, tupatie uwezo na nguvu wa kufanya maandalio yoyote ambayo umetuambia kupitia ndoto, tupatie uwezo wa kufanya maandalizo ya mapema. Lakini saa nyingine Bwana, mfumo wetu wa maisha na mtindo wetu wa maisha unatufanya tunaota hatupumziki, na hivyo tunapata hofu. Basi endelea kuweka maisha yetu na mfumo wetu na mtindo wetu wa maisha kila siku kuwa rafiki, ili tutakapolala tuweze kulala vyema na kuwa na amani. Lakini saa nyingine tunatishwa na mwovu shetani, anatutisha kwa ndoto. Wanaume saa nyingine tunaota kama tuko wanawake, saa nyingine ni watu wazima wanaota kama watoto wadogo, saa nyingine ni mabinti, ni vijana wanaota kama watu wazima na wazee. Mungu wa mbinguni anatutisha kwa ndoto.
Matajiri wanaota wakiwa ni maskini. Anawatisha kwa ndoto Yesu wa mbinguni wakiwa uchi kwenye hadhara. Anawatisha kwa ndoto jinsi gani walivyo na aibu. Anawatisha kwa ndoto jinsi ambavyo wamejawa na chuki dhidi yao. Tunamkemea shetani kwa sababu ulituambia jambo moja, tumpinge tu naye atatukimbia. Tumuhitaji katika maisha yetu, atoke kwa watoto wako na waache kuwa huru. Daima Yesu wa mbinguni, nimekuwa nikiwaombea watoto wako kuyapata maisha mema wanapokungoja unaporudi mara ya pili, na hili ndio ombi langu hata leo. Wapatie maisha mema, endelea kuwajaza Roho wako Mtakatifu ili akaongoze katika mambo yake, mambo yao yote, hata ya wiki hii ya mwisho wa huu mwezi, na hatimaye tukawe na shukrani nyingi, kwa maana Mungu umesimama katikati yetu. Sikia maombi ya watoto wako na ujibu sawasawa na utukufu wa jina lako. Endelea kuzipokea na kuzikumbuka sadaka na dhabihu zako, na hata wanapofanya hivyo, kama ambavyo neno lako linapoendelea kusema hautazisahau na kuzilaani sadaka zetu, utatukumbuka siku ya msiba. Watoto wako wanaopitia huzuni, kumbuka namna walivyokutumikia na jina lako likaendelee kutukuzwa. Tupatie wiki yenye ushindi katika mambo yetu yote ya familia na ya kazi, na utukufu wako ukawe ni mwingi katikati yetu. Tupige muhuri wako na shetani asipate kibali maishani kwetu. Kwa jina la Yesu, amina.